Slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no
We nani?
Nakuuliza unafanya nini hapa?
We nani?
He?
Eh? We nani?
Jamani, mbona siwaelewi?
Tena ndo kae kimya kabisa, nitakuweka makofi sasa hivi. Uelewi nini kitu ambacho uelewi nini? Wewe unajua umekaa na mwanamke wa mtu hapa, si ndio?
Jamani, huyu mke wangu, samahani aise. Wewe unamfahamu huyu?
Wewe kama umenifananisha. Itakuwa umenifananisha ise.
Unamfahamu huyu?
Ni mwanamke wangu, sasa kumfahamu.
Huyu ni mke wangu. Sasa nashindwa kukuelewa unapokuja, yaani wewe ni nani? Eti huyu ni unamfahamu?
Simjui mimi.
Sasa mtu hakujui, wewe unasema mtu unamfahamu.
Nani wewe?
Kweli jamani? Yaani ukishafananisha
Umenifananisha.
Basi tutakuwa duniani wale wawili basi.
Eh.
Samahani.
mpaka nafuta soda tena. Mtu unamfananisha mtu, unakuja unaanza
Samahani. Ama si kaka, samahani. Niulize kwanza. Kwani unaitwa nani? Labda majina yanakuwa yanafanana.
Mary.
Nani?
Mary.
Brother, mimi mpenzi wangu anaitwa Mary.
jamani, wewe unatuchanganya.
Umenifananisha duniani wawili wawili.
Kuona wewe mpenzi wako anaitwa Mary.
Hivyo hivyo.
Yuko hivi hivi. Mary, hebu mwambie Mary nani wewe anaitwa?
Ai. Eh?
Wewe mpenzi wako anaitwa Mary nani?
Mary Samuel.
Na huyu Mary Samuel, unaona sasa?
Basi duniani wale wawili bwana. Poa.
Hem, njoo, njoo. Njoo hem tujaribu kuweka vitu sawa hapa. Samahani. Huyu Mary Samuel sawa na wakwako Mary Samuel. Wewe Mary Samuel wakako katokea mkoa gani?
Geita.
Na wewe huyu Geita.
Basi itakuwa duniani wale wawili wanafanana.
Huyu naye ni Geita. Kwa hiyo inawezekana labda ni majirani.
Eh.
Wewe mama yako anaitwa nani? Mama yako mzazi.
Agnes.
Na mimi wangu ni Agnes. Nyie duniani wale wawili.
Basi watu wanafanana. Kwa hiyo wewe mamako yeye naye?
Tunafana. Agnes. Agnes. Oh, itakuwa tu tunafanana.
Hebu njoo blaza, njoo. Njoo. Njoo, njoo, njoo kwanza.
Tunafanana tu. Wawili wawili.
Basi watu wana hii kitu inataka kunishangaza jamani.
Ni dunia.
Kweli mpaka mama yenu. Nyie kwenu mko wangapi?
Tuko wawili.
Wewe wa kwako?
Wako wawili.
Basi hii kesi ishakuwa ngumu jamani.
Hebu niangalie.
Ndio maana mmefanana kila kitu.
Yaani anafanya kila kitu. Yaani afu mbaya zaidi, mimi mpenzi wangu asubuhi alipokuwa anatoka tulipiga picha. Alikuwa amevaa hivi hivi.
Acha bwana.
Hadi picha ninayo black.
Hebu tuone picha hii. Jamani.
Tuone.
Huyu ni mmefanana.
Tumefanana.
Jamani. Mpaka kucha.
Tumefanana.
Basi ni kweli hautakiwi kulaumiwa bwana, duniani wawili wawili. Nyie mmezidi jamani.
Poa sasa.
Jamani mpaka nastuka. Watu wawili wawili njoo. Njoo, njoo nikuulize kitu cha muhimu. Yaani kama wanafanana na hichi, hapo nitashangaa. Subiri. Huyu sawa, huyu wa kwangu anafanya kazi Magic Builder. Wako anafanya kazi wapi? Kwanza ngoja kwanza. Magic Builder unawafahamu?
Ndio.
Sasa Magic Builder huyu ndo anafanya kazi pale. Wanauza mambo ya white skim wall put, mambo ya gypsum board. Wa kwako anafanya kazi wapi?
Anafanya kazi Magic Builders International na wanauza hizo white skim all put. Kukuonyesha na pajua. Hizo white skim ndio zile unaziskim kwenye ukuta kabla hujapaka rangi yako ili kulinda bakteria wasishambulie rangi.
Jamani, jamani sasa naenda. Jamani nataka ku jamani.
Na mimi wangu anafanya kazi hapo hapo.
Mbona vitu vinafanana hivi jamani?
Basi duniani wawili kwa kweli.
Tunafanana tu.
Kweli watu ni wawili wawili jamani.
Tunafanana tu.
Basi jamani wewe tuendelee maana sasa kweli basi huyo mtu takiwa tumtafute.
Eh. Tunajua duniani wawili wawili tunafanana.
Kweli sasa.
Hata wewe mwenyewe unaweza ukawa na mwenzako unafanana naye.
Hicho kitu nimeamini mimi, nilikuwa sijawahi kuamini kwamba kweli duniani ni wawili wawili. Leo nimeamini.
A few moments later.
Yaani mimi kilichonileta hapa, nimepigiwa simu naambiwa kwa mtu amekuona mitaa hii.
Nafika nakutana na mtu yuko na jamaa pale hivi. Mtu kama wewe mnafanana kila kitu. Yaani oa, mnafanana kuanzia jina.
Umenifananisha. Mimi nimetoka nyumbani sasa hivi nilikuwa nakutafuta wewe, nimeambiwa upo mitaa hii.
Sasa na mimi nilikuwa mimi nipiga simu nikaambiwa kwa mtu amekuona huko. Nafika hivi na kweli nimekuona ni wewe, ila mmefanana, yani mmefanana jina, ubini, kuanzia mnapokaa kila kitu yani. Amekaa na mshikaji fulani kule.
Hivi hivi.
Oya, mmefanana kila kitu.
Blaza, samani.
Mi
Si unakumbuka pale ulinikuta nimekaa pale? Sasa huyu mchumba wangu kaniaga anaenda toilet, nimeenda kule mwanangu nimemtafuta. Unajua ndo mara ya kwanza leo naingia choo cha kike. Nimeingia simuoni. Sijui kajiflash, sijui hata sielewi.
Yule pale umekaa naye pale. Yule anayefanana na mpenzi wangu.
Wako ndo ulikuwa unasemea huyu?
Eh.
Ah, duniani wawili wawili. Ulikuwa na halali ya kukomaa se. Ni hivi hivi.
Yaani
umenifananisha.
Duniani wawili wawili ndugu yangu.
si ndio mimi nikataka kupigana pale, ndio huyu nilikuwa nammaanisha hivi.
Ah, basi kweli una haki mwanangu.
Yaani kipindi nimekaa hapa nasubiri nione ukiondoka naye na mimi wangu akaja.
Eh. Sasa mimi wangu sijui yuko wapi pale.
Hayupo pale.
Kasema anaenda toi simuoni mpaka saa hizi jamaa.
Sema duniani wale wawili bana. Basi poa kaka, sisi tuchomoke hapa.
Ah,
Fananisha.
Basi poa kaka.
ila yuko hivi hivi jamani, duniani wawili wawili. Meli wangu ni hivi hivi. Ah, kweli watu ni wawili wawili jamani. Meli kama meli.